Barabarani, kufungwa kwa mabarabara na maandamano ndio taswira ambayo unakutana nayo pindi tu unapoingia katika mtaa wa Kayole jijini Nairobi, baada ya madai kuwa mwanamume mmoja aliyejulikana kama John Kiiru mwenye umri wa miaka 38 kuuawa hapo jana Jumatano usiku na mwili wake kupatikana leo hii asubuhi. Inadaiwa kuwa Kiiru alipatikana nje baada ya masaa ya kafyu ambayo ni saa 4 usiku na saa 10 asubuhi. Marehemu Kiiru alikuwa anasubiri kuabiri bodaboda aelekee nyumbani kabla ya kuvamiwa na maafisa wa polisi kwenye stendi ya Tushauriane. Hali ilikuwa ya mguu niponye, lakini kwa bahati mbaya maafisa hawa walimkamata na kumpiga huku akimuumiza vibaya. Mke wake Esther Wanjiku ya saa 6:30 za usiku wa jana Alhamisi na polisi kwa kupigwa. Mhasiriwa huyo aliachwa papo hapo alipopigwa na kufariki. Jambo hili limesababisha maandamano mchana kutwa, huku polisi wakifyatua risasi na kuwatupia waandamanaji waliokuwa vitoa machozi bila ya kujali. Juhudi za polisi kutoa mwili wa Kiiru uligonga mwamba, huku wakilimbikiziwa lawama kwa mauaji ambayo yamekuwa kama ada kila wiki. Wakenya wengi wanasema mauaji ya kiholela yamezidi na kusababisha hali ya chuki baina ya polisi na raia, huku Inspekta Jenerali akisalia kimya. Wengine wamependekeza kutolewa kwa